Naitwa Omar Hassan Kaya, ni mtendaji mkuu wa klabu ya Namungo. Leo nimepata fursa ya kutembelea kituo cha Fountain Gate kwa mara ya kwanza na nimevutiwa na kile nilichokiona, kwa sababu unapoona mtu anakuwa na uthubutu wa kuweza kutengeneza kitu ambacho kitasaidia watoto wetu, wadogo zetu na kizazi kijacho, ni jambo jema. Na nimezunguka kuona programs ambazo zinaendeshwa na kituo hichi, na kikubwa nimevutiwa na program ya watoto ambayo inaanzia under 15 na soka la wanawake. You girls program hizo na hizo youth. Ni kitu kizuri kwa sababu kila kitu kinaonekana na msingi, na msingi mzuri unatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo unapoanza kutengeneza watoto kuanzia under 15 ni unaonyesha jinsi gani kwamba una malengo ya kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kuwa na tija kwenye soka letu kama Tanzania kwa ujumla na national team. Na ukija kwa wanawake ambapo ni kwa more interested zaidi, ni kwamba inatengeneza vitu vingi kwa wadada zetu na wadogo zetu wa kike, kwamba kwanza ni kuwavutia wengi kwamba sio kama umeshindwa kwenye talent nyingine, kama talent ya mpira ukija huku utafaidika na hiyo kitu, kwa sababu mpira siku hizi ni ajira. Naona. Kwa hiyo unapomtengenezea mtu mazingira ya ajira yake ya kesho ni jambo zuri. Unapompa mtu nafasi ya kuweza kuexplore kipaji chake, especially watoto wa kike ambao wana challenge nyingi mitaani huko, kwa sababu ya michezo siku hizi kidogo imepungua. Kwa hiyo unapotoa fursa kwenye mchezo wa mpira wa miguu inakuwa ni jambo jema pia hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiungwe mkono, na matarajio yangu kuona kwamba Fountain Gate itakuwa ni moja ya sema pilot au ya kitu ambacho kitakuwa kinatoa mfano kwa wengine ndani ya nchi yetu, mikoa tofauti, watu tofauti ambao wana uwezo wa kuweza kufanya kitu kama hichi, nao wakafanya, ili kikatoa wigo mkubwa wa kuweza kusaidia watoto wetu, wadogo zetu na watoto wa kike kuingia kwenye michezo na create ajira kesho yake. Kama nilivyosema hapo awali, ni kitu kizuri wanachokifanya. Kwa hiyo ni kuendelea kutoa support kwamba watu wote ambao ni wadau wa mpira, watu wote ambao wanapenda mpira na wanapenda kuona development ya mpira katika nchi yetu, ni wakati sahihi wa kutoa fursa au kusupport viongozi ambao wameanzisha hii program, na vile vile kwa wale ambao wana uwezo pia kuweza kuiga au kuja kujifunza kwa wenzetu hapa jinsi gani wameweza kuanzisha hichi kitu na njia gani wapite, kwa sababu najua hata uongozi wa Fountain Gate nao bado wako kwenye kujifunza na kuexpand hii program, kwa sababu hii kitu ni process. Wameanza sasa hivi, wanaweza kuwa wamefika kwenye 5, lakini naamini kabisa madhumuni yao ni kufika kwenye level ambayo wao hata wakiwa wakiangalia hivi it's like wow, yani kweli tumeanza kwenye 0 leo tuko kwenye 15 naona. Na naamini kesho kutwa kuja kuona branches nyingi zaidi katika nchi yetu, kwa sababu nitafurahi siku nikija kuona kwamba karibu kila mkoa ukienda kuna kituo cha Fountain Gate ambacho kinatoa fursa kwa wakazi wa eneo hilo kuweza kupeleka vijana wao na kuweza kupata hichi ambacho tunakiona kinafanyika Dodoma na kwenye branches nyingine kama Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo ni kitu cha kuungwa mkono kwa kweli, ni kitu cha kuungwa mkono na ni kitu cha kutoa support kwa wale ambao wana uwezo huo sasa hivi, kama ni hizo ni kwa mawazo au ni kwa namna yote ile kuweza kufanya hivyo. Na nadhani kwa hapa Dodoma kwa mfano, kwenye michezo hii ya timu ya wanawake, kwenye timu ya watoto, ningependa kuona pia wadau wa Dodoma, kwa sababu kituo kiko kwenye mji wao. Support yao ni kuleta vijana wao hapa waweze kuweza kupata kile ambacho kitawasaidia kesho yao, kama si ajira basi hata kwa afya. Na kwa vile kuna shule hapa ambayo kwa hiyo unajua ukija hapa unapata vitu vingi. Atasoma shule, kama si mtu wa sports ata graduate atakwenda kwenye field nyingine, lakini kama ni mtu wa sports ina maana ataingia kwenye sports akiwa anapata elimu ya kawaida na vile vile elimu ya michezo ambayo itakuja kumsaidia kesho katika maisha yake. Kwa hiyo watu wa Dodoma watoe support. Watu wa Dodoma watoe ruhusa kwa watoto wao ambao wana talent waje hapa waweze kutengenezwa talent yao, kesho kutwa iwe na product nzuri ambayo itasaidia mpira wetu wa Tanzania na nchi kwa ujumla, kwa sababu siku hizi kumekuwa na opportunity nyingi za timu ya taifa na program nyingine za watoto ambazo zinaweza kumfanya mtoto akapata opportunity ya kwenda nje ya nchi kwa sababu ya kupitia kituo hichi ambacho tunakiona hapa. Kwa hiyo ni jambo la kuungwa mkono kwa kweli, na wakazi wanaizunguka mji wa Dodoma na vitongoji vyake na mikoa mingine, na ndio maana nikaona kwamba au nikasema hapo awali kwamba ningependa huko mbeleni au kuwaombea Mungu aweze kufanikiwa vituo viwe vingi zaidi.
ili wigo wa kuweza kutoa mafunzo kwa vijana wetu na madada zetu hao wa kike uwe mkubwa zaidi, kwa sababu mpira na michezo ni ajira sasa hivi. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwamba hii iwe moja ya darasa, hii iwe ni mfano wa kuigwa, na wale ambao wako maround na hapa waje kutoa support kwa kuleta vijana wao na kuweza kutumia fursa ambayo imesogezwa katika mji wao. Nadhani ni sehemu kubwa sasa hivi ni kuwekeza zaidi kwenye pitch. Na hili nadhani pia kama uongozi wa mkoa kwa mfano wakiwa nao wanataka wameliweka hili katika kipaumbele, wakaweza hata kuwasaidia uongozi wa Fountain Gate kupata maeneo ambayo yatamsaidia mkurugenzi au uongozi mzima kuwekeza kwenye pitch ambazo zitakuwa zinatoa wigo mkubwa zaidi ya vijana kupata maeneo makubwa sana ya michezo. Naona kwa sababu ukiacha na Fountain Gate hapa, labda wakawapa eneo hata katikati ya mjini au karibu na maeneo ya mjini, ikawa playground ambayo inasaidia kesho watoto hata watu wazima. Siku hizi michezo inatakiwa kila sehemu, watu wazima wanatakiwa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya. Kwa hiyo unapompa mtu ambaye tayari ameonyesha nia ya kusaidia jamii around hapa Dodoma, ukampa eneo akatengeneza open space ambayo yani picha kama unavyoona kwa Dar es Salaam kuna sehemu kama JK pale. Jioni ikifika unaweka taa, watu wanakwenda pale, bibi zetu hao, mama zetu, wadada zetu wanakwenda pale wanafanya mazoezi, ni kitu kizuri. Na kwa hiyo ni kitu ambacho pia uongozi unaweza kulifanyia kazi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa, wakaomba wakapata sehemu ambazo ni open space ambazo wataziboresha na kuweka picha ambazo zitatumika kwenye majiji ya mazoezi. Kwa hiyo ni swala la wadau wote wa michezo kuweza kushikamana na kusaidiana na uongozi wa Fountain Gate kuweza kutumia hizo fursa na kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza wakaboresha michezo kwa mkoa kiujumla. Swala la nani anaongezwa nani anaongezwi ni liko zaidi kwa mwalimu. Yeye ndo ana utashi mkubwa wa kuangalia sehemu gani ya kuongeza. Lakini kama uongozi hatuna mpango mkubwa sana wa kuongeza kutoka watu kutoka nje, kwa sababu tunaamini hapa ndani kuna vipaji vingi tu vya kutosha. Kuchukua nje ni kuongeza tu quality kwenye kile ambacho unacho, kuongeza experience ya nje, lakini hii pia inatakiwa kuifanyia kazi, kwa sababu unapotoa mtu kutoka nje anatakiwa awe na kitu zaidi ya kile ambacho unacho ndani kwako. Itakuwa haina maana unamtoa mtu nchi nyingine anakuja, lakini ukiangalia uwezo wake hana tofauti na mtu anatoka Singida, anatoka Dodoma, anatoka Mtwara. Kwa hiyo bado kuna, na ndio maana kuna debate hata sehemu kwenye taasisi zetu hizi na mpira kwa ujumla, kwa jinsi ya namba gani ziwepo, 5 au 10 na nini. Yote hiyo ni kwa sababu ya mdahalo wa kuangalia, je, hawa watu tunaongezea idadi waje wengi wanatija? Kwa hiyo Namungo kama Namungo, kwanza nani ana idadi gani ya kusajili ni swala la mwalimu, lakini focus yetu kubwa ni kuinvest zaidi kwenye wachezaji wa ndani, na focus yetu zaidi ni kwamba kuendelea kuwa mfano kwa wengine, kwamba kama tumeweza kufanikiwa kwa wachezaji hawa ambao kawaida na kuweza kwenda kwenye group stage, ina maana kwamba kinawezekana. Kwamba zamani walikuwa wamezoea watu kuona Simba, Yanga, labda Azam ndio inashiriki, lakini tumeshukuru tumeweza kupigana na kuonyesha kwamba hata timu za mikoani zinaweza, utakapokuwa umewekeza vizuri, utakapokuwa umeweka malengo mazuri, ingawa kuna changamoto nyingi tu, si kitu rahisi na si jambo la kwamba linaweza likatokea mara kwa mara, lakini ni jambo ambalo unapokutana nalo kama sisi tumetumia kama lesson kwamba tumeshiriki michezo ya kimataifa ingawa hatujakuwa na matokeo mazuri, lakini kwetu kwa upande wa management na upande wa technical ni darasa kubwa sana, kwa sababu unapokwenda kucheza na timu kama Raja, timu kama Nkana na timu kama Pyramid, wako advanced, ni timu ambazo ni kubwa, ziko kwenye michezo ya kimataifa muda mrefu, wako kwenye industry ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo hata kwenye uongozi na technical wako mbali zaidi. Kwa hiyo kwa timu changa kama Namungo unapokwenda kule kupigana na watu kama wale na kubato nao, unajifunza. Unapoenda kutembelea klabu zao, unapoenda kuangalia jinsi wanavyojiorganize, unajifunza kwamba na mimi ili niweze kusogea kwenye level yao, nibadilike kitu gani, ni improve kitu gani. Kwa upande wa technical, mwalimu naye anapocheza na timu kama Raja, timu kubwa kama ile, anaangalia uwezo wa wachezaji kama wale, na wachezaji wetu wanajifunza pia kwamba kama nimeweza kucheza na mtu kama Raja ametoka nchi fulani au anacheza klabu fulani, ina maana mimi naweza. Kwa hiyo yeye technically pia ana improve, mwalimu technically naye ana improve, na uongozi unaangalia kwamba tumecheza na timu kama hii, tumefanya makosa hapa, ili tuweze kubattle na timu kama hii next season, ina maana tuongeze quality sehemu fulani. Kwa hiyo imekuwa na tija sana kwetu. Hii swala la matokeo ni kwa sababu ni mara ya kwanza, hatuna experience, ni kitu ambacho si kizuri, lakini tumekichukulia katika mtazamo chanya zaidi kwamba tunajifunza, tunakuwa, kwa hiyo tunaangalia na vile vile tuna encourage watu wengine, timu nyingine za mikoani kwamba inawezekana. Inawezekana, na wachezaji wetu wa mikoani nao si lazima mpaka kucheza michezo kama hiyo uwe Yanga au Simba au Azam, kwamba hata hapo ulipokuwa ukijitoa 100% ukawa unapigana kwa ajili ya kesho yako, inawezekana. Kwa hiyo Ni moja ya mwanzo kwamba hata nyie hapa kuna timu nzuri tu ya Fountain Gate mnapigana mpande. Kwa hiyo hata nyie mnapokuwa mnaangalia vitu kama vile, inatoa picha kwa wachezaji hawa wa timu ndogo daraja la kwanza kwamba kumbe inawezekana sisi tukapigana, kesho tukapanda daraja la ligi kuu, kesho kutwa na sisi tukaweza kwenda kwenye level hiyo, kwa sababu mchezaji hachezi tu kwa sababu anacheza kama vile anacheza sandimu. Unapofika kwenye hatua ya ligi iwe daraja la kwanza au ligi kuu, ina maana kesho mtu anacheza angalie kesho yake, kwa sababu anataka kuwa professional player, anataka atengeneze maisha yake kwa ajili ya mpira, ameamua mpira ndio ajira yake. Kwa hiyo lazima kama viongozi tuweze kuwasaidia hawa wadogo zetu waweze kuthamini kile anachokifanya. Unapochukuliwa na timu kama Fountain Gate, unapochukuliwa na timu kama Namungo, timu kama Mbeya City, ukapata mshahara, ina maana umeamua ile ndio ajira yako. Kwa hiyo ni lazima ufocus kwamba mwendo wangu na utengeneza ili niende katika level hii, nicheze michezo ya kimataifa, niitwe national team, nipate sehemu ambayo kiwango changu kiwa kizuri, nitapata mshahara mzuri, maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ndio vitu vya kujifunza hivyo, ni vitu vya kuweza kuwakumbusha wadogo zetu wanapokuja kwenye timu zetu, tunapokuwa tunawasimamia, na ndio maana tunakuwa kiongozi ili kumpa direction ambayo kesho itamsaidia katika maisha yake na kumuonyesha njia gani apite ili aweze kuwa mchezaji mkubwa. Ushirikiano, sisi tunashirikiana na klabu yoyote ile, na ndio maana mimi nimekuja Dodoma, nimekuja kutembea Fountain Gate kwa sababu wote tuko kwenye industry moja, wote tupo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kushangaa siku moja mchezaji wa Namungo hapa akaja Fountain Gate. Inaweza kawa tuna mchezaji wa under 20 au mchezaji wa ligi ambaye bado ameshinda, anataka kucheza timu nyingine, timu ya Fountain Gate kama imepanda daraja akaja kwenye timu ya Fountain Gate, au ikatokea mchezaji wa Fountain Gate ambao ana kiwango kizuri, tukaja tukaongea, ikawa ni biashara, akaja kucheza kule. Kwa hiyo hii ipo, ni kitu cha kawaida kwenye mpira wetu kwamba kutoka mchezaji kutoka timu hii kwenda timu nyingine ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi ninachotegemea zaidi ni kuona kesho kutwa Fountain Gate inafanya vizuri, inakuja tunapambana nayo kwenye ligi kuu. Hilo ndio jambo la kuangalia. Hii swala la mchezaji kaenda wapi, hilo ni swala jingine. Kikubwa ni kuona Fountain Gate players wanafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike, wanajitoa kwa ajili ya benchi ya timu, wanajitoa kwa ajili ya Fountain Gate, wapandishe timu daraja, mwakani waje kwenye ligi kuu. Hilo ndio jambo ambalo nalitegemea na nategemea mwakani nikija hapa nikikaa tunaongelea swala la Fountain Gate ikiwa kwenye ligi kuu, sio kwenye daraja la kwanza. Ushauri wangu ni kwamba kwanza naamini club kama Fountain Gate inaweza kawa na ina vision zake, ina SP zake, nikiwa na mwenye strategy plan zake. Kwa hiyo ni kusimamia zile strategy plan walizoziweka na vision yao na kwenda kutokana na uwezo wao, kwa sababu unaposema kwamba timu inaweza kaja ikapotea, kuna sababu nyingi tu za timu kuja na kupotea. Nyingine inaweza kaja kweli inakuja vizuri, lakini baadaye ikataka kuspend kushinda uwezo wake, ika collapse, itashindwa kuendesha timu, wachezaji watakimbia kwa sababu hakuna fund ya kuweza kuendesha club. Kingine ni kwamba kutaka kwenda nje ya ile mwelekeo, kwa sababu kama unaonyesha dira, nikizungumzia kwamba unapotoka nje ya dira yako lazima upotee. Lakini kwa huu mwanzo walioanza nao kuwa na under 15, under 17, under 20 na nini, tayari ni mwanzo mzuri, ni msingi mzuri wa nyumba. Kwamba unapokuwa na msingi mzuri, sidhani kama nyumba kesho inaweza kuporomoka, kwa sababu una mmea ambao umeupanda sehemu sahihi, na mmea huo unategemea kwamba unakuwa taratibu, utakuja kuvuna baada ya miaka 2 au 3 au 4. Kwa hiyo sitegemei kwa timu kama Fountain Gate kuja kufeli kwenye kukua kwake. Hii kushiriki ligi kutokushiriki ligi ni swala jingine. Hata wanapokuwa leo unalima, wanapoingia kwenye biashara ya kilimo, kuna kipindi unaweza kuwa na mafuriko, kuna kipindi unaweza wadudu wakaja kuingia pale, lakini kuna dawa inapatikana inatibu wale wadudu na mmea unaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kusimamia katika misingi yako ambayo umejiwekea. Na naamini kwamba misingi ya Fountain Gate, ndio maana tumekuja mpaka kutembea hapa, kwa sababu tunaona kuna misingi hiyo. Kwa hiyo hiyo misingi lazima, msingi wote ambao umesimama imara na msingi ambao umepandwa sehemu sahihi, hata siku moja huwezi kuangusha. Ni kwamba isitokee tu kwenye swala zima la management kaja kuka, kwa sababu watakuja kuangusha timu, sio wachezaji wanaokuja hapa au sio msingi uliotengenezwa. Management labda yenyewe ndio yaamue kuangusha au yaamue kukata mazao ambayo yameyapanda. Kwa hiyo kama watasajili vizuri kwenye timu yao ya senior, kama watakuwa wanatengeneza product nzuri kutoka huku chini ambayo itakuja kuja kwenye senior, na kama watakuwa mazingira yanaendelea kuwa mazuri kama haya ambayo yapo, na hivyo wanapokuwa na target ya kuyaboresha zaidi, naamini miaka ijayo Fountain Gate itakuwa ni moja ya timu kubwa na timu nzuri sana.